Kuingia kwenye kamati za Seneti. Naam, na tutakuwa tunaendelea baadaye. Kwingineko ni kwamba mwakilishi wa kike kaunti ya Tana River Bi Amina Dika sasa amekashifu vikali shughuli nzima ya kutolewa kwa fedha za mgao wa NGAAF, akisema kutokuwa na usawa na haswa kwa kaunti kubwa kama vile Tana River na Lamu. Amesema kaunti kama Nairobi zinapokea zaidi ya shilingi milioni 11.2, ila Tana River afisi yake inapokea tu shilingi milioni 20, nayo Lamu ikipata tu shilingi milioni 14. Akizungumza Kipini, eneo bunge la Garsen, wakati wa usambazaji wa vifaa kwa watu walio na ulemavu wa akili, amesema Tana River na Lamu ziko na maeneo bunge mawili na matatu mtawalia, hali ambayo tayari inafanya hali kuwa ngumu licha ya changamoto zilizoko maeneo hayo.
Wale ambao wanaitwa wako na intellectual disabilities ama wakienda shuleni wanaambiwa wako na mental challenges. Hao ndio ambao tunawahudumia na tunawahudumia kupitia michezo. Tunafanya pia mambo ya elimu na mambo ya kiafya na mambo mengi sana, hata mambo ya kuwakuza kuwa viongozi.
Sasa kama wanafunzi wenu hapa watakuwa wameachwa nje, lazima huyo ward manager mumkalishe, mumuulize, na pia mheshimiwa pia mimi nitamfikishia salamu. Yule anayepaswa kufaidika zaidi zaidi na zaidi kwa basari ni mlemavu, kitu wa kwanza.
Kwa upande wa disability, katika hii safari yangu nimewafikiria sana watu wa disability. Ndio maana leo tuko na Special Olympics. Hawa wanashughulika upande wa elimu, wanashughulika upande wa kuwezesha familia ambao wako na watoto ama wazazi ambao wako na disability. Tutaketi chini, si kuongea kwa baraza. Nilitaka wao leo waje waone, na ingewezekana pia kama hiyo timu ya disability tukae tupange mikakati yetu. Hii Kipini iko na ulemavu wa akili nyingi sana.
Na Wakenya wamehimiza